Refresh.
On to the next one, kwa sababu leo ni TBT, Throwback Thursday, tumempata Mo Music.
Okay. Yes.
Au sio bwana? Moja kati ya wana ambao walifanya poa sana way back, japokuwa alikuwa kimya kwa takriban kama miezi 11 hivi.
Oh. Yeah. Kibongo bongo mingi hiyo.
Umeelewa? Na wewe tunakusahau.
Tunakusahau.
Tunakusahau kabisa kibongo bongo.
Mhm.
Si umeelewa? So bwana Mo Music leo amestep in kwenye refresh, na moja kati ya vitu ambavyo tulimuuliza ni nini sababu za yeye kuwa kimya kwa takriban hiyo miezi 11.
Mm. Mm.
What happened to him?
Okay.
Kwanza hapo nyuma of course niliachia ni EP ya kazi ya mwisho ilikuwa inaitwa Katemi EP, lakini haikufika kama jinsi ambavyo matarajio yetu yalikuwa yanahitajika, lakini haikutuumiza kwa sababu haikuwa na nguvu ambayo tuliiwekea ya kutosha kwa sababu ya mazingira ambayo yalikuwepo. Kwa hiyo unajua muziki ni kama maisha pia yana ups and down. Kwa hiyo hata kipindi ambacho sikuwapo katika masikio au I mean, macho ya watu kwa miezi 11, means kulikuwa na vitu vingi sana vinaendelea behind. Kwanza ni kujipa likizo kidogo, kuweza kujua nini wapi ambapo natakiwa nipa fix, lakini kitu kingine ni family issues, na sikuwepo kabisa lakini Dar es Salaam kwa muda kidogo, kwa sababu nilikuwa nafuatilia baadhi ya vitu fulani fulani hivi. Lakini pia ni kupisha gap kwa wengine waweze kufanya kuona talent mpya zinafanya nini na nini ujifunze kupitia wao, kitu gani una miss na vitu kama hivyo. Kwa sababu muziki ni keki tu ambayo kila mtu anatakiwa itafune, lakini nimejifunza vingi kwenye ukimya, nimemaliza vitu vyangu and then the father is back. Yeah.
Na umerudi na Msafiri ameamua kukurudisha, maana sio kwa ung'avu huu tunauona.
So ngavu tu Msafiri, I'm good, I'm healthy good na vitu vingine kama hivyo. Hata kama ingekuwa Msafiri angekuwa nangaza kitu kibovu kisingeonekana kizuri. Lakini namshukuru amefanya kitu kizuri sana Msafiri. Lakini yote yote ni timu ambayo nafanya nao kazi, washikaji wangu ambao tuna support na nini kuweza kumfanya Msafiri apate kitu kizuri, means kwa tumeweka kitu ambacho amestahili kufanya hivyo. Yeah.
Hongera
Yeah, nashukuru.
Bwana Mo Music ana dude lake mpya sasa hivi ambalo linaitwa Turudie.
Mm. Okay.
Sasa inasemekana kwamba huo wimbo, kichwa ambacho amekiandika kwenye huo wimbo ni kina portray maisha yake halisi.
Mm.
Umeelewa? Ni kwamba vile mwana alikuwa anaumizwa sana kwenye mapenzi, anateswa sana kwenye mapenzi, na ilifikia hatua mpaka akabwagwa na binti mmoja huko.
Ndio maana mimi bwana wasanii naogopa. Unaweza ukajikuta uko kwenye albamu yake. Eh?
Mo Music.
Hii ina ukweli sana kwa sababu moja katika watu ambao wamewahi kuteseka sana na kusurubika katika mahusiano, mimi ni one of them. Kwa hiyo na naweza kusema kwamba atakuwa kimya hata kwa muda mrefu kidogo tofauti na miezi 11. Moja ya kitu ambacho kilifanya nani sana ni frustration sana za mapenzi, za mahusiano naweza kusema. Kwa hiyo kiukweli kwa sasa hivi licha tu ya kukaa sawa katika vitu vingi vingi vingi, lakini mahusiano pia ni moja kati ya kitu ambacho kimeniweka mentally fit sana, kwa sababu unajua ili uweze kuwa sawa mahusiano ni kitu cha kwanza kwanza, kwa sababu ni mtu ambaye unakuwa naye karibu kwa masaa almost 24. Kwa hiyo ukipata mtu anaweza akakushape au akakushepua. Kwa hiyo unapata mtu anakushape vizuri anakushape. Ukipata mtu ambaye anakuzingua unazinguka. Kwa hiyo obviously ni kweli I'm in love. Yeah.
kwa raundi hii.
Yeah, sure.
Hivi tunavyoongea mamako yuko Sinza pale au yuko Mwananyamala?
Hiyo ni ngumu kuisema kwa sababu unajua anyway yupo si yuko Dar es Salaam hapa.
Umeona? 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 Au ndo anapiga simu? Mama nani?
Acha bana.
Mbona umeinyakua?
Hamna bana. Kama kuna mtu amehisi hivi kama naongea na simu, yes.
Umeona? Umeona? Hatari sana. Hii jua inaweza ikaleta picha kama upo kwenye mahusiano zaidi ya
Hapana. Ulikuwa unapiga hapa ni mama mtoto wangu, lakini imekuwa kama coincidence, ila mimi sipo naye, kwa hiyo but we tupo ni friends, ndio maana napiga kuweza kujuliana hali ya mtoto na vitu kama hivyo. Yes.
mtoto unaishi naye wewe.
Hapana. Mtoto anaishi na mama yake, lakini tunalea kwa pamoja.
Kwa hiyo simu za maokoto sikiliza maelekezo
Yeah. Kwamba vipi wewe inakuwaje? Lakini obvious tuko sawa, ndio maana unaona kuna calls na nini, kwa sababu kutengana sio jambo la kugombana. Hapana. Kama kuna mtoto wa kumlea mnamlea pamoja.
Bwana, ukifuatilia baadhi ya upcoming artists ambao wanafanya vizuri sasa hivi, kuna baadhi kama ya watu wanapita kidogo na flow ya Mo Music. Sio, umeelewa eh?
Okay.
Sasa Mo Music anazungumziaje hilo kuona vijana wa sasa hivi ambao wanafanya muziki kidogo kupita kwenye flow ambazo wanafanania na yeye, kupita kwenye flow zake?
Unafananania. Okay.
Na uoga nafurahi kwamba kama kuna umekuwa umewa inspire watu wengi ambao wanatamani kuimba njia kama zako, na wengine wamefanikiwa hata kiuchumi kwa sababu ya kupita njia kama za kwako. Ni jambo la, hiyo ni peace, ni jambo la kushukuru sana kwamba mimi ni icon pia. Kwa hiyo mimi huwaga naamini kwamba nafasi yangu mwanangu kuja kuiondoa hata yani Mo Music ni mmoja duniani na fulani mwingine ni mmoja duniani, lakini kuweza kutengeneza kitu ambacho kikawa recognized na vichwa vya watu kwamba huyu anaimba kama fulani au huyu ana rap kama fulani. Sasa yeye kama fulani, mtu kuitengeneza na watu wakaimark hiyo ikawa ni nani yako, ni kitu ambacho nakishukuru, namshukuru Mwenyezi Mungu, na kwa sababu ni kitu gani si nikwambie, ni icon fulani hivi ambacho nacho. Kwa hiyo sioni noma kwa mtu kuimba kama mimi au kufanikiwa kwa sababu ya hiyo kitu, kwa sababu ni tupo kwenye ulimwengu wa kutafuta. Kwa kila mtu anaweza akapata namna jinsi ambavyo anahisi nikipita kwa njia ya mfano wa huyu nitafanikiwa au vyovyote vile. Lakini mimi najivunia kwamba sijawahi kuwa na eti kwamba nimekuja nikaogopa kwamba nafasi yangu inakuwaje, no, no, no. Lakini yeah, ni hivyo kwa kifupi.
hiyo, lakini sasa wakae wakijua,
The dad is back. Yeah, the father is back, the father is back. Na sitawachia gap. Yes, I'm here. Yeah.
na nimeipenda hiyo. Watu wanapita kwenye njia zako, lakini wana mafanikio kushinda hata wewe mwenye njia mwenyewe.
Yeah, mafanikio yanatafsiriwa, huwaga yanatafsiriwa na kila mtu. Wewe unatafsiri mafanikio kwa namna yako na mimi naweza kutafsiri mafanikio kwa namna yangu. Kwa hiyo inawezekana wewe umetafsiri mafanikio kwa namna yako, wewe unavyojua kwao na hujatafsiri kwa namna yangu. Kwa lakini ni perception ulionayo.
Umekuwa siku hizi, yaani unajibu kwa hekima kidogo.
No, of course, always me na hekima. Mrudishe utotoni, utotoni, raha kama peponi, mi mtoto situmwi sokoni, ndo mapenzi. Mrudishe utotoni, utotoni, raha kama peponi, mi mtoto situmwi sokoni.
Maelekezo, nilikuwa na Mo Music, turudie ndo ngoma ambayo ina trend sasa hivi. Naitwa Due Santana. Daiso Stores, maduka ya nguo yanapatikana Sinza Bamaga opposite na chuo cha ustawi. Esma Dangote.
Bwana, ni hayo tu ambayo nilikuwa nimekuandalia leo kwenye front page. Kaila na Connect Mambele.
Refresh.